Johari Musa Samizi, mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Mpaka ninyi mmeamua kukaa na kuwaza na kufanya mtandao huu uweze kufanya kazi, lakini na mna maono ya kufanya uwe mpana Tanzania bara yote, maana yake tatizo lipo. Kama kusingekuwa na tatizo, kulikuwa hakuna haja ya mtandao huu wa waandishi wa habari kwa kuweza kupinga ukatili. Lakini nina imani kabisa kupitia wizara yetu ya maendeleo ya jamii chini ya waziri wetu kipenzi Mama Gwajima, na yeye anafarijika akiona vitu kama hivi, anaona kwamba hayuko peke yake katika harakati hizi, katika mchakato huu wa kupinga ukatili, lakini kumbe kuna watu tofauti tofauti wakiwemo waandishi wa habari wako nyuma ya wizara yake kuhakikisha kwamba wanapaza sauti kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kwamba tunavitokomeza kabisa vitendo vya ukatili. Jamani, nasema ukatili upo wa namna tofauti tofauti, si ndivyo jamani? Na katika kanda zetu hizi mmeona kuna ubakaji, ulawiti na mambo mengine ya hovyo yanayofanana na haya. Lakini tumeona kuna watoto wanaozeshwa wakiwa wadogo, haki zao za msingi ambazo wangezipata kama elimu, kulelewa na kutunzwa wanazikosa. Kwa mambo kama haya pia nina imani kupitia mtandao huu wa waandishi wa habari yatafichuliwa, yataelezwa na jamii itafahamu madhara ya ukatili, na nina imani watachukua hatua kupitia kalamu zenu, matamshi yenu, kwa sababu waandishi wa habari wana kalamu na midomo pia, si ndivyo jamani? Kwa kupitia hizi kalamu zetu, matamshi yetu, nina imani sasa katika hii mikoa 10 tuliyoanza nayo tutakwenda kupaza sauti, kutoa, kufichua yale ambayo yanafichwa katika masuala mazima ya ukatili, kwa sababu kuna baadhi ya watu, mtu anaweza asimpige, unamficha mtoto mwenye ulemavu, ule pia ni ukatili kama ukatili mwingine, si ndivyo jamani? Ni washukuru sana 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 wanamtandao wa waandishi wa habari za kikatili kwa kulifanya jambo hili, niwatie moyo sana serikali. Mimi kwa niaba ya wilaya yangu ya Shinyanga niseme tu nitawapa ushirikiano wa hali ya juu, lakini na kwa sababu tuna mikoa 9 hapa, nina imani kabisa serikali ya awamu ya 6 hii chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, katika hiyo mikoa yote 10 ambayo ipo katika mtandao huu, nina imani ushirikiano mnaupata, si ndio ndugu zangu waandishi? Hao muupati? Wanaupata wa kutosha sana, na mtaupata zaidi na zaidi kadri mtakavyokuwa mnajitambulisha.
Mtandao huu mpaka sasa una wanachama 96 ukiwa na wanawake 43 na wanaume 53, waandishi wa habari kutoka mikoa 10 ya Tanzania. Waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga walikuwa ni chachu ya kuanzishwa kwa mtandao huu uliotokana na waandishi wa Shinyanga kushiriki miradi ya kutokomeza ukatili wa kijinsia mkoa wa Shinyanga na kuweza kuandika habari takribani 320 zinazohusiana na masuala ya ukatili. Tuliweza kubaini uwepo wa mwanya mkubwa wa vitendo vya ukatili, na hii ilichagizwa na matokeo ya uandishi wa makala, habari na vipindi vya redio. Baadhi ya waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga akiwemo Kasisi Costa na Stella Ibengwe walipata wazo la kukuza wigo wa kuibua, kufuatilia, kubaini, kuripoti na kutoa elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia na kuwashirikisha waandishi wengine pamoja na mikoa mingine. Ambapo leo hii tumefikia hatua ya kuanza kutoa mafunzo kwa kundi la kwanza na tunakusudia kuwa na wanachama wapatao 500 kwa nchi nzima. Leo tumewaita waandishi kutoka mikoa 9 kwa ajili ya kujengewa uwezo na uelewa pamoja katika masuala ya ukatili wa kijinsia, kuongeza nguvu ya pamoja na kuwapa uzoefu wetu wa mkoa wa Shinyanga katika mapambano ya kutokomeza vitendo vya ukatili Tanzania, kwa kuamini nguvu ya vyombo vya habari kuleta haki za wanawake na watoto nchini kwetu. Mtandao huu ni muhimu kwa serikali katika mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto Tanzania. Wanachama washiriki hapa wamejiunga kwa hiari yao binafsi kwa ajili ya kutetea haki za wanawake na watoto Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ndani ya mikoa yao. Tumekutana hapa ili kuweza kupeana mbinu za kusimamia na kuendeleza mtandao wetu kwa manufaa ya wanawake na watoto wetu. Pia hawa ni mabalozi wa kukabiliana na vitendo na matukio ya ukatili wa kijinsia nchini kupitia mikoa yao.
Kikubwa ni wapongeze wanachama wote wa huu mtandao. Wakati hiki kitu kinaanza, Na nahisi mlianza tu kama vile mkiwa mnahisi ni kitu kidogo sana, lakini niwaambie kwamba mlichokianzisha sio kitu kidogo, kwa sababu mnaenda na mipango ambayo tuseme ni ya kitaifa. Kuleta wanachama, nimeambiwa mko 96 mpaka sasa hivi kwa kuanzia. Kuleta pamoja wanachama 96 kutoka kwa takribani mikoa 10 ni initiative kubwa sana ambayo inahitaji kupongezwa. Na kikubwa zaidi, tunapokuwa na hivi vitu vya kuunganisha nguvu kwa pamoja, haya ni mambo ya hiari. Mtu halazimishwi, mtu anakuja kwa kuona kwamba mimi naguswa na sukumwa kufanya hiki kitu. Kwa hiyo kwa uhiari huo huo usifike ukakaa kwenye eneo ukavuruga watu, bali kwa uhiari huo huo ukiona kwamba hii space inanibana, unaweza ukafanyaje? Ukakaa pembeni ukaacha wanaotembea watembee pamoja. Kwa sababu kwenye kuunganisha nguvu za pamoja vijimambo vinaibukaga. Lakini hivyo vijimambo ni vitu vya kawaida. Tunatamani sana kuona huu mtandao unafika mbali. Na kuanzishwa kwake nimeona champion zaidi ni hawa Shinyanga, kwa sababu nilikuwepo na nilishuhudia wakati wanachomeka hili wazo kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tuna kitu hiki tunataka kuanza. Niliona Mheshimiwa Waziri alipokea very positive. Na kwa sababu anapenda kupata taarifa za maeneo mbalimbali na tunajua anapenda waandishi wa habari, hebu itumieni hiyo fursa kwa muda huu ambao anawabackup. Tumieni hiyo fursa sio kwa ajili yenu tu, kwa ajili ya jamii mnayoifanyia kazi. Naamini mtafika mbali, kitakuwa ni kitu kizuri cha kuigwa na mtazidi kuvutia waandishi wengine zaidi kujoin. Lakini kubwa ni kwamba muwe na notion kichwani kwamba hiki kitu ni cha hiari, sio kwamba sisi ruzuku zetu tunazozitoa sio mabillions of money, ni fedha ndogo tu za kuchochea, na mnapopata kitu cha kuanzia mnaweza kufika mbali mkapata ruzuku pia maeneo mengine, na watu wakaja wakajifunza kwenu kwamba mmefanyaje. Kikubwa mtumieni mwezeshaji aliyepo awape mbinu za namna gani ya kukuza huu mtandao na usidondoke, namna gani uendelee kusimama, changamoto zipi mnaweza mkazipitia na mtazikwepa vipi. Milango iko wazi kwa watu mbalimbali kujifunza, na pia nilikuwa najaribu mimi binafsi kuwalinki na baadhi ya watu kwamba hebu jifunzeni kwa hawa.